Location time. Ndugu zangu, leo niko na waigizaji na nimekuletea live bila chenga na tuko na Clemo. Nikuibie tu siri, nikuibie tu siri. Huyu jamaa ana trip sana lakini tumwombee Mungu. Haya.
Yaani usipokijua rafiki yangu.
Ah, tuendelee juu juu.
Lakini nashukuru kwa kuwa nimepata kuwatambua kuwa wanawake ni watu wa ajabu sana. Unacheka. Ah, lakini pia nimepata kuwashukuru.
Fanya haraka bwana. Si unajua wanakijiji wana husda. Wanaweza niroga nikakosa kwenda
Hey.
Action.
We, Ifei, Ifei, mke wangu, mke wangu, Ifei, mke wangu, mke wangu.
Niache, usinishike, niache.
Nini sasa? Sasa unaenda wapi mke wangu?
Niache.
Tunazalilishana barabarani, uko unaenda wapi? Hem, tuende nyumbani bwana. Twende nyumbani. Wewe ukoje mwanamke lakini wewe? Nakwambia fanya kiutaki. Ndakupiga mangumi wewe. Ifei mke wangu. Hivi una nini? Umetawaliwa na shetani gani wewe mwanamke lakini? Unajua mimi mpaka sasa sikuelewi sana. Hili jambo limetokea ghafla alafu umelikomalia kinoma yani. Unataka talaka, unataka talaka. Nimekosea nini? Unajua mimi mpaka sasa hivi unaivuruga akili yangu mke wangu. Kama kuna jambo ambalo halijaenda sana. Hey. We.
Happy birthday to you. Happy birthday to.
Sasa mke wangu, hapo kwa happy birthday to you ingelikuwa ni mambo ya mapiano, tunge advance kidogo, tungekata ile unasikia happy birthday to you. Ah! Unapata sasa eh? Alafu wakati huo sasa tunachanganya, tuna mix na Selemani, badala ya happy birthday tunaweka happy birthday to you. Unapata. Alafu hapo ndo inaingia ile mipanchi ya tum tum tum. Alafu wakati huo ndo wanaingia wale madensa wale wakina Moza Yobo, wakina wanakata mibuno, wanapiga ile mibuno. Unapata ile. Ngoja kwanza.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Sasa mke wangu kuna kitu kimoja nakikosea. Kwa sababu tungesema ni mambo ya mapiano ya vijana wa siku hizi, hapo kwenye happy birthday to you hapo tungeweka ile ya unapata sasa eh? Alafu wakati hapo tuna mix na Selemani. Unanipata vizuri eh? Ushanisoma eh? Hapo kwenye Selemani sasa tunabadilisha kutoka kwenye Selemani wewe tunaleta happy birthday to you to you. Alafu wakati huo ndo inaingia ile mipanchi sasa unasikia happy birthday tum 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 tum, unapata eh? Alafu wakati huo sasa wanaingia wale madansa wakina Chino Kid, wakina Moza Yobo, wanakata mibuno, wanakuja mibuno mibuno, unapata eh? Wanakata mibuno hapo yani. Hello, mambo vipi? Niko na Browse Kid Clemo, msanii wa Bongo Flava, na tumekutana live bila chenga, na basi tunataka tumhoji maswali mawili, lakini kuibia siri tu mtazamaji, huyu jamaa hajaoga.
Yo yo, niambie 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 niambie.
Lakini mtazamaji, njoo tukuhoji kidogo. Hicho kipande ndugu yangu ulinunua shilingi ngapi?
Ah, hiki kipande ukichanganya hizi nguo zako zote basi hata huna kitu.
Ha? Asante sana. Anasema kwamba yeye haogi maana nongo ni kitu chake cha kawaida.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Live bila chenga, na anatueleza vitu vya maisha yake mtazamaji. Wewe endelea kutegea hapo nini Mudzini Africa TV, na tuko na mtu mwingine kazana kidogo hapa. Huyu sasa nikuibie tu siri kabla hajafika. Huyu hapendi unafiki, alafu ana mademu wengi.
Na hata ninavyokuambia sasa hivi sijafika nyumbani kwetu. Nikomea huko kwa mzee Mgalu. Yeye ndo ananifanyia tiba yangu ndugu yangu.
Sasa bwana, imekuwa vizuri kukuona.
Haya.
Mimi nikwambie kitu kizuri. Mimi nilishaoa bwana.
Ah, ndugu yangu Gudi, mbona katangulia vibuno.
Mimi nimeoa bwana. Eh?
Sasa unajiona.
Awe, nipishe huku, nipishe. Ni hangu kwanza.
Hamna ndugu yangu, yapatia wapi? Kwanza nikuombe samahani sana. Mimi mwenyewe hapa mjini kijijini hapa.